Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina neno juu ya watu wa siku ya leo. Nina neno juu yenu wapenzi, nina neno juu yenu wapendwa. Na neno limekuja kwa uwezo wa Mungu, ni kwa sababu ya kuzibadili njia zenu na kubadili matendo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mtaa huu na njia hizi na majumba haya na vijiji hivi na vitongoji vyote, neno hili limekuja juu yenu wapenzi wote katika Kristo, ambaye tuliumbwa na Mungu mmoja, ambaye tumebatizwa katika ubatizo mmoja, lakini katika ubatizo huo huo mmoja na ambao tumeitwa na Mungu mmoja, tumebadilika na kuzibadili njia zetu, hatumjui tena Mungu. Tumebaki katika maendeleo ya kidunia, tumebaki katika maendeleo ya vitu vya kidunia. Tumekuwa Wakristo ambao hatuzijui njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda kumwita Mungu na kumshukuru ili niwezeshe na awafanye hata nyinyi ambaye mtakayesikia na kupokea ujumbe huu mpate kubadilika. Na kushukuru Bwana wangu Yesu Kristo uliyeumba mbingu na nchi, samaki na bahari na vyote vilivyomo. Bwana, nimesimama katika madhabahu haya ambayo ulionisimamisha katika siku ya leo. Nisaidie Bwana nipate kuhubiri neno hili kama vile upendavyo. Wewe Bwana useme na watu wako. Mimi ni mtoto mdogo, sitaweza kusema na watu wote hawa wengi, bali wewe Bwana useme na watu wako kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wangu. Amen. Wapenzi katika Kristo, nimekuja na neno la wokovu, neno linaloweza kukuokoa, neno linaloweza kukutoa mahali pachafu, neno linaloweza kukubadilisha. Mpenzi, ninakuambia ya kwamba badilika bado mapema, kwa sababu siku tulizo nazo ni siku mbaya, kwa sababu wakati tulio nao ni wakati mbaya. Yesu Kristo anakuhitaji. Yesu Kristo anataka utubu dhambi zako. Yesu Kristo anataka uache uovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamesema ya kwamba wanamcha Bwana. Tunataka tuone matendo yako ni jinsi gani unavyomcha Bwana. Usiseme ya kwamba unamcha Bwana katika kinywa, lakini katika matendo yako hayaonyeshi. Matendo yenu na yawe dhahiri mbele za watu wote, wapate kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Wakristo wamebadilika. Hawana Wakristo ambao wanao uchaji wa Mungu. Si Wakristo ambao kabisa wanaomwabudu Kristo katika roho na kweli, bali ni Wakristo ambao wanaojitwalia mambo ya dunia hii. Hawaleti utukufu mbele za Mungu, wala hawapeleki utukufu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la wokovu lilikuja kwa sababu tuokoke, kwa sababu tumjue Mungu. Tulipotea zamani, tulitenda dhambi. Kipindi cha wababu zetu tulitenda dhambi, walitenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi, lakini isitoshe upendo wa Mungu akaona ya kwamba jinsi anavyompenda mwanadamu, hata mwokoaje, hatajitoe ili aje kwa katika mwili apate mateso kama jinsi ambavyo mwanadamu anaweza akapata mateso, jinsi ambavyo unaweza ukasikia njaa, jinsi ambavyo unaweza ukajihisi kitu fulani. Akaona haitoshi, haje kutufilia kwa sababu ya uovu wetu ili apate kutukomboa. Isiwe tena kutoa ng'ombe wala mbuzi, bali iwe kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Na neno la wokovu limekuja kwetu katika siku ya leo, katika mji huu, katika kijiji hiki. Wewe baba, wewe mama, wewe kaka, mtoto, mzee, bibi, babu, mama, kijana, ninawahitaji wote. Neno hili limekuja kwenu. Mpokeeni Yesu Kristo bado mapema. Tubu uovu wako, hacha dhambi zako, hacha matendo maovu yasiyompendeza Kristo, hacha uko kuzini kwako, hacha huo uasherati wako, hacha hizo tamaa zako, kwa sababu hiyo tamaa yako ipo siku moja usipoitubia au kuacha maovu yako, ipo siku moja hutalia, hutatupwa jehanamu. Kuna maisha mengine baada ya haya, kuna maisha mengine baada ya haya, na hayo maisha mengine ambayo yatakayokuja ni mengi kuliko hata haya ambayo yaliyo duniani. Haya duniani yanapita. Mwanadamu ni kama maua ambayo yanayokuwa leo na kunyauka, kesho utupwa motoni, hao kesho unyauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapenzi, mlipokea wokovu kwa sababu ya neema ya Mungu, si kwa sababu ya matendo yenu mema, wala kwa sababu ya jinsi ambavyo mlivyo, wala kwa sababu jinsi ambavyo mlivyo maskini, bali kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu ya neema ya Mungu, na ndiyo maana mliokolewa. Tukisoma katika kitabu cha waraka wa Yohana sura ya 2 na mstari wake na mstari wake wa 11. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno linasema ya kwamba nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Nyinyi vijana ambaye mnampokea Kristo, neno la Mungu linakaa ndani yenu. Mnapompokea Kristo kutoka katika uzinzi, mnakiri ya kwamba Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Unampokea Bwana Yesu naye anakuja kukaa ndani ya moyo wako kweli. Anakaa ndani ya moyo wako, lakini tamaa inakuingia, lakini unapenda na wewe uonekane, unatenda muujiza. Umeitwa kuwa mchungaji, au umeitwa kuwa mwinjilisti, au umeitwa kuwa mtume au nabii, lakini tamaa inakuingilia na unapenda utende muujiza. Muujiza hautokuokoa, wala muujiza hautokufikisha mbinguni, wala muujiza hautokufanya wewe kufika katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa tamaa yako, ondoa kiburi yako, ondoa majivuno yako, toa matendo yote maovu, vua vazi la uovu, vua vazi la uovu. Kubali leo kuvaa vazi ambalo lililo jipya, vazi ambalo limetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Kubali ewe mama, kubali ewe baba, kubali ewe kijana, kubali wokovu wa kweli. Hacha matendo maovu yasiyompendeza Kristo, hacha matendo mabaya yasiyompendeza Kristo. Kubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Wokovu huu umekuja kwako wewe ulio katika giza, ulio katika dhambi. Hacha uchawi wako, hacha kuwaloga wengine, hacha kuwasumbua wengine, hacha kuwafanya wengine kuwa misukule, hacha kuwatesa wengine kuhangaika, hacha kutupia mapepo katika nyumba za watu. Badilika. Na wewe unasema ya kwamba umeokoka, kila siku unaenda kanisani, kila siku unaingia katika vyumba vya maombi, kila siku unavaa makanzu, lakini matendo yako hayadhiriki wala hayafiki mbele za Bwana Mungu ya kwamba huyu mtu ameokoka. Umemkataa Yesu Kristo upesi, lakini unajificha katika dhambi, unajificha katika makanzu, unajificha katika suti. Hiyo suti haitakufanya wewe kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi vijana, mmempokea Yesu Kristo na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Basi enendeni katika upya na sio katika ule wa zamani, kwa sababu mkizidi sana kuenenda katika upya, Bwana atazidi kuwakuza na matunda ya Bwana yatazidi kumea ndani yenu, wala adui shetani hatopata nafasi. Nyinyi vijana mna nguvu, nyinyi vijana mna nguvu sana na mnaweza kumshinda shetani. Ondoeni tamaa, ondoeni matendo yote maovu. Usiseme umeokoka na uko katika dhambi. Usiseme umeokoka na uko katika uzinzi. Usiseme umeokoka na uko katika uasherati. Usiseme umeokoka na unajificha katika kanzu, lakini huko matendo yako ya sirini ni matendo maovu yasiyompendeza Bwana Yesu Kristo. Badilika leo mpendwa, neno hili linakuja kwako. Badilika hewe kijana ulio hapo, hewe bibi uliye hapo, hewe babu ulio hapo, hewe mama ulio hapo, hewe mtoto ulio hapo, hewe dada uliye hapo. Badilika bado mapema. Yesu anakuita, Yesu Kristo anakupenda, Yesu Kristo anakupenda. Anataka uokoke, anataka ubadilike, anataka usiache njia zako za uovu. Badilika, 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 badilika. Usitupwe jehanamu. Umekaa kanisani miaka mingi na huko unatenda dhambi za sirini, utatupwa jehanamu. Wachungaji wengine hawapendi kuwahubiria watu kweli, na ndio maana wengine wanaenda katika dhambi kwa sababu wachungaji wao hawaambii ukweli. Wanataka sadaka, lakini hawapendi kuwafunza watu nini kilicho kweli, nini ambacho kinaweza, nini, jinsi gani mtu anaweza kuishi maisha matakatifu, jinsi gani mtu anaweza kuishi maisha ya Ukristo, jinsi gani mtu anaweza kumtumikia Mungu na akampendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno linasema ya kwamba msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Msipende dunia wapendwa, msipende dunia, kwa sababu mtu anayependa dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Watu wengi wanasema ya kwamba nampenda Mungu, nampenda Mungu, lakini kumpenda kwake Mungu hakumo. Anadanganya. Unaona mtu anasema ya kwamba nampenda Mungu, namtumikia Mungu, mimi ni Mkristo, nimeokoka, lakini bado anatenda dhambi, lakini bado anatenda matendo machafu, lakini bado ni mzinzi, lakini bado ni mwasherati, lakini bado ni mtu ambaye anayenyonyoa viduku, lakini bado ni mtu ambaye anayecheza na wanawake wa watu, ni mtu ambaye anayecheza na wake wa watu, ni mtu ambaye anayecheza na wanaume wa watu, ni mtu ambaye bado anatamani wake wa watu. Wengi wanaingia katika vyumba vya maombi, lakini huku wanatenda dhambi za sirini. Wengine wanaingia katika vyumba vya maombi kwenda kutafuta wanawake, Mpenzi, ninakwambia utatupwa jehanamu kwa sababu ya kwenda katika maombi kutafuta wanawake. Utatupwa jehanamu kwa sababu ya kwenda kutafuta vitu ambavyo vinaweza kukufanya na wewe uwe maarufu. Kuzimu ni kweli mpenzi, kuzimu ni kweli na mbinguni ni kweli. Kuzimu ni kweli, kuzimu ni kweli. Tena ninakwambia, ninakuhakikishia, kuzimu ni kweli. Kuzimu ni kweli, jehanamu ni kweli, jehanamu ni kweli na mbinguni ni kweli. Ukiyashinda ya duniani, ukishinda ya duniani na kumpendeza Bwana, ukifa katika Kristo utafika mbinguni, utaona mbingu. Na ukishindwa kuishinda dunia hii, ukishindwa kuishinda dunia hii katika dhambi, mambo yote, yani wewe dhambi zinakuja, unajibugia, dhambi zinakuja, unazibugia, utatupwa jehanamu. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie sana. Siku za leo watu wanatembea na watoto wadogo, watoto ambao wako na miaka 15 na watu wameshakuwa na miaka 30, watu ambao wameshakuwa na miaka 40. Mtoto udogo, mtu ambaye anaweza kuwa sawasawa na mtoto wako, mtu ambaye anaweza kuwa sawasawa na baba yako, mtu ambaye anaweza kuwa sawasawa na babu yako. Haleluya, haleluya. Lakini bado unatembea naye, lakini bado unaona ya kwamba ni kijana mwenzako, ni kijana ambaye yuko sawa, yuko sawa nawe. Hauoni ya kwamba yuko sawasawa na babu yako, hauoni ya kwamba yuko sawasawa na baba yako mzazi, lakini unatembea naye, unafanya naye uasharati, unafanya naye uzizi, unasema ya kwamba hizi siku tunatembea na watu wazima, sio mtoto udogo. Wamama wazima nao wanatembea na vijana wadogo, vijana wa miaka 20, vijana wa miaka 19, vijana hata wengine ni watoto kabisa, miaka 17. Bwana Yesu aturumie sana. Badilika wewe mama unayetembea na vijana wadogo, unaifanya uasherati na vijana wadogo, unamdharau mume wako ambaye ulikuwa naye, ambaye alikuoa, ambaye mlibarikiwa ndoa yenu, lakini unaiacha ndoa yako, unatembea na vijana wadogo ambao wako sawasawa na watoto wako, ambao wako sawasawa na watoto wako, ambao wako sawasawa na watoto wako. Wewe unazidi kutembea nao, unazidi kuwa nao maisha ya kusema ya kwamba ninakula raha, ninakula raha. Na wengine wanaingia katika kanisa, lakini matendo yao wanayoyatenda hayampendezi Kristo. Matendo ya uzinzi, matendo ya uasherati. Acha uasherati wako, acha kuwatembea na watoto wadogo, acha kutembea na watoto ambao walio sawasawa na watoto wako. Yes, watu wamebadilika. Watu wanasema kwamba wana uchaji wa Mungu. Unakuta libaba lizima hana katoto kadogo ambako kako sawasawa na mtoto wake, anafanya nako uzinzi, nako kingine katoto hako nako kanafurahia kusema ya kwamba huyu ni bwana wangu, that's my boyfriend. Hacha ujinga mpendwa, ninakuambia ya kwamba huyu ambaye unamuita kwamba ni boyfriend wako, siku moja nyinyi na yeye mtatupwa katika ziwa la moto na kibiriti. Na unaimba kwaya na unaenda katika vyumba vya maombi, unasema ya kwamba na wewe ni mhudumu, lakini unatembea na watu wazima ambao wanakuzidi umri, watu wazima ambao uko sawasawa na babu yako, watu wazima ambao wako sawasawa na kaka zako, watu wazima ambao wanaoweza kuwa sawasawa na baba yako. Unasema ya kwamba tunaenda na wakati, tunaenda na wakati. Dunia hii inapita mpendwa, dunia hii inapita. Badilika bado mapema, mtumikie Kristo, mtafute Mungu naye atakukaribia. Msiipende dunia, kwa sababu mtu anapopenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Unasema ya kwamba unampenda Mungu, lakini mavazi yako unayovalia ni mavazi mabaya. Unasema ya kwamba unampenda Yesu Kristo, lakini mavazi unayovalia, unavaa mavazi mabaya. Unaona mtu anakwenda kununua kanzu, anaenda kununua kanzu kwa sababu umesema kwamba jisitirini, anaenda kununua kanzu, lakini kanzu hiyo bado inashika makalio yake, kanzu hiyo bado inashika matiti yake, kanzu hiyo bado inashika viungo vya mwili wake, michoro yote ya mwili wake inaonekana. Huko sio kujisitiri, mnadanganya. Huko siko kujisitiri. Nakupa mfano, tazama jinsi kama vile Waislamu wanavyovaa, tazama kama vile kanzu za maombi unavyovaa. Kule ndiko kujistiri, siko kujistiri. Huko unaenda kuvaa kanzu, unaenda kununua kanzu, lakini unapoiona hiyo kanzu ni ndefu, unasema kwamba ndio, si wametuambia tuvae kanzu ndefu na hii kanzu ni ndefu, sinajistiri. Lakini unapojiangalia kwenye kioo unaona ya kwamba hapa hivi napendeza, nguo zinanishika vizuri, inanishika vizuri, sipendi vimanguo vya kuchea, sipendi manguo za kuchea. Utatupwa jehanamu, hakika ninakwambia, kwa sababu ya hiyo mavazi yako. Badilika mpendwa. Tunawapenda na ndio maana tunawahubiria. Tunawapenda na ndio maana tunawaletea neno. Badilikeni bado mapema.
Bado mapema. Mungu anatuvumilia. Bwana Yesu anatuvumilia. Si kwamba amekawa, bali anatuvumilia. Anataka sisi sote tufikie toba, sisi wote tutubu, sisi wote tuache uovu wetu, tumtumikie na turejee kwake. Tuache uasi, turudi kwa Bwana, naye atatutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema tena ya kwamba katika kitabu cha waraka wa Yohana sura ya 2 na mstari wake wa 16, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hadumu hata milele. Mnasikia kwamba yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hanadumu hata milele. Yaani yeye anayefanya mapenzi ya Mungu ndiye anayedumu milele, si yule ambaye anayesema ya kwamba nimeokoka lakini hafanyi mapenzi ya Bwana. Na ndiyo maana Bwana Yesu Kristo alisema ya kwamba wengi wataniambia siku ile ya kwamba Bwana, Bwana, tukufanya miujiza kwa jina lako, kuondoa pepo, sijui nini na nini. Bwana atasema ya kwamba ondokeni kwangu nyinyi watendao maovu, siwajui. Ni kwa sababu walikuwa watendi mapenzi ya Baba. Na unaposema ya kwamba umeokoka, hakikisha unatenda mapenzi ya Baba. Tenda mapenzi ya Mungu, tenda ambavyo vinavyompendeza Mungu. Fanya ibada za kweli, mtumikie Mungu katika unyoofu. Jitenge na maisha ya dhambi, jitenge na uasharati, jitenge na uzinzi, jitenge na pombe, jitenge na bangi, jitenge na matendo yote maovu, jitenge na mambo yote ambayo yanakufanya wewe unajitenga, unakuwa mbali na uso wa Bwana. Watu wengine, mwingine anafanya dhambi lakini hajisikii ndani ya moyo wake, kama haoni kabisa hukumu. Unapokiri ya kwamba unamtumikia Mungu, unapoenda katika njia ambazo hazimpendezi Mungu, kwanza Roho Mtakatifu ataanza kukuhukumu ndani ya moyo. Umetenda hiki kitu, sijapendezwa. Tubu, bado mapema. Rejea kwa Bwana naye atakubadilisha. Rejea kwa Bwana, rejea kwa Bwana. Tubu mpendwa, tubu mpendwa, tubu mpendwa. Ufalme wa mbinguni umekaribia, ufalme wa mbinguni umekaribia. Badilika ndugu yangu, badilika, bado mapema. Kiburi hiki cha dunia kitakupeleka sehemu mbaya. Kiburi hiki cha dunia kitakupeleka sehemu mbaya. Mali zitakufikisha sehemu yoyote, vyeo vitakufikisha sehemu yoyote, utajiri hautakufikisha sehemu yoyote, bali ni utakatifu na kuishi katika mapenzi ya Mungu, bali ni kutenda kile ambacho Mungu anachopenda, bali ni kutenda mapenzi ya Bwana. Badilika mpendwa, badilika ndugu yangu, badilika ndugu yangu, badilika, bado mapema. Wokovu huu umekuja kwako, neno hili limekuja kwako, wewe ambao umesongwa na matatizo ya dhambi, wewe ambao unaelemewa na mizigo ya dhambi, badilika, bado mapema. Yesu Kristo anakuhitaji, Yesu Kristo anakupenda, bado yuko mlangoni, bado yuko kwenye kiti cha neema, bado anakuhitaji, bado anataka utubu dhambi zako, bado anataka uache uovu wako. Usikimbilie dunia hii kutamani uwe tajiri, kutamani uwe maarufu, kutamani uwe na cheo, bali kataa mambo hayo yote, kwa sababu yanaweza kukupeleka sehemu mbaya, kwa sababu yanaweza kukupeleka sehemu mbaya. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, alafu mengine mtaongezewa. Ishi maisha matakatifu yanayompendeza Kristo, alafu mengine utaongezewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila kilicho duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, havitokani na Baba, havitoki kwa Mungu. Unaona mtu mwingine anasema ya kwamba mimi ndio niliyozaliwa na kiburi. Hakuna hata kudanganya. Mungu hawezi akakuomba na kiburi. Mungu hawezi akakuumba na kiburi. Alimwambia Yeremia ya kwamba akamwambia ya kwamba tangu tumboni na nilikutakasa na nilikubariki, nimekuweka kuwa nabii katika mataifa. Sasa Mungu hanakujua. Mungu alimwambia kwamba nilikujua tangu tumboni, kabla sijakuumba na nilikujua, na kabla hujatoka tumboni na nilikutakasa. Sasa mtu kama Mungu anasema ya kwamba nilikujua, yani alikujua kabla ya hayo yote, kabla hivyo vyote. Sasa unakuja kuniambia kwamba mimi niliumbwa na kiburi, mimi ndo niliumbwa hivyo. Haukuumbwa na kiburi mpendwa, kwa sababu hivyo vyote vyatokana na dunia. Hakuna mtu anayeumbwa na tabia chafu wala tabia mbaya. Tabia zote hizo chafu zinatoka kwa ule mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ndiyo maana Biblia imesema ya kwamba bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hadumu hata milele. Fanyeni mapenzi ya Mungu. Fanyeni mapenzi ya Mungu. Fanyeni mapenzi ya Mungu. Tubu uovu wako. Hacha kutoka nje ya ndoa. Hacha kutoka nje ya ndoa. Ewe baba, hacha kutoka katika nje ya ndoa na kutamani vijana wadogo. Hacha kutoka katika nje ya ndoa. Hacha kula. Wengine walaana watoto wao kabisa. Wengine walaana watoto wao. Utalaaniwa wewe, utatupwa. Tubu dhambi zako bado mapema. Unasema ya kwamba huyu nampenda na ni babako mzazi, ingawa hata ni babako wa kambo, ameshakuwa babako kwa sababu yuko sawa sawa na babako. Wengine walaana na wazazi wao kabisa, hata kama ni sio mzazi wako wa kuzaa, ni mzazi wako. Tubu dhambi zako. Hacha kutoka katika nje ya ndoa. Hacha kutamani mabinti mabinti, vijana vijana. Ridhika na ndoa yako. Ridhika na mume wako. Hakuridhishe asikuridhishe, ridhika na mume wako. Ridhika na kile ambacho Mungu amekupa. Ridhika na kile ambacho Mungu amekutwalia. Hacha tamaa zako. Hacha matendo yako maovu yasiyompendeza Mungu. Hacha matendo yako mabaya yasiyompendeza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Badilika mpendo. Badilika ndugu yangu, bado mapema. Neno hili utalitafuta utalikosa. Neno hili utalitafuta utalikosa. Utahangaika kote na kote, utopata neno hili. Utalia na kusaga meno, utachukua bunduki ujitwange siku za mwisho. Hautokufa kwa maana mauti itakuwa imeshachukuliwa. Ishi katika maisha matakatifu. Hacha kunyoa madenge zako. Hacha kuvalia mavazi mabaya. Hacha kuvalia mawigi na kujipakapaka ma makeup. Hacha kuvalia mavikomo na maushanga. Hacha majipambo yako na maurembo yako. Hewe Mkristo uliye mwanamke, badilika wewe. Hacha matendo machafu yasiyompendeza Kristo. Vaa vyema, mtumikie Mungu katika haki na kweli. Mtumikie Mungu katika roho na kweli. Mtumikie Mungu katika roho na kweli. Tubu dhambi zako, hacha uovu wako. Tubu leo, tubu leo, tubu leo, tubu leo. Mpokee Yesu Kristo bado mapema. Mpokee Yesu Kristo bado mapema. Badilisha miondoko yako, badilisha matendo yako, badilisha njia zako, badilisha usemi wako, badilisha mawazo yako, badilisha njia zako. Ondoa tamaa zako, ondoa kiburi chako. Hacha hizo zote dhambi, hacha yoyote yasiyompendeza Mungu, yasiyoleta utukufu mbele za Mungu. Enenda katika njia za Mungu kama vile ulivyopokea, kama vile ulivyoitwa, basi enenda leo, kwa sababu katika njia zako hutaishi vyema, hautohangaika, hautokufa. Na hata kama utakufa, utakufa katika njia za kimungu, katika neno la Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 13, neno linasema ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Heri wafu wanaokufa katika Kristo, heri wafu wanaokufa katika Mungu, heri wafu wanaokufa katika Bwana Yesu Kristo, kwa sababu matendo yao mema yatafuatana nao. Lakini heri huu ukiwa kwa wale ambao walio katika dhambi, basi huo hauna uheri, basi huyo amekufa, basi huyo ameanguka. Uheri huu ni kwa wale ambao walio katika Kristo. Badilika ndugu yangu, upate uheri huo. Badilika rafiki yangu, upate uheri huo. Mungu ni mwema, anayetupenda sisi wote. Hapendi mmoja angamie, hapendi mmoja apotee, hapendi mmoja aone jehanamu. Moto ule wa jehanamu uliwekewa Ibilisi na malaika zake. Badilika ndugu yangu, badilika ndugu yangu, usimkatae Yesu Kristo, mpokee Bwana Yesu Kristo. Tubu dhambi zako leo, hacha uovu wako, hacha matendo yako, hacha, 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 hacha wizi wako, hacha matendo yako mabaya, hacha wizi wako. Wewe na yule mwizi, wewe na yule mzizi, wewe na yule mwenye kiburi, nyinyi wote mtatupwa jehanamu. Wewe na yule mzizi, nyinyi wote mtatupwa jehanamu. Badilika bado mapema, badilika bado mapema. Hacha kuvalia mavazi mabaya, hacha kuvalia masuruali. Hayo ni machukizo, huo ni uchafu mbele za Bwana, huo ni uchafu mbele za Bwana.
Hizo suruali zako unazovalia wewe mwanamke, utatupwa jehanamu kwa sababu ya hizo suruali. Epuka hasira ya Mungu, epuka hasira ya Mungu, epuka hasira ya Mungu. Bado mapema ndugu yangu, epuka hasira ya Mungu, bado mapema ndugu yangu. Ujumbe unakuja leo, ujumbe unakuja leo. Epuka hasira ya Mungu, epuka hasira ya Mungu. Bado haijawaka, bado haijawaka, bado haijawaka. Tubu uovu wako, acha mawigi zako, acha kuvalia masuruali, acha kuvalia vimini, acha kuvalia mavazi ambayo haileti utukufu mbele za Mungu. Epukana, epukana, epukana na uzinzi, epukana na uasherati. Wengine wanavaa mavazi lakini migongo inabaki, wengine wanavaa mavazi lakini migongo inabaki wazi. Oh my God, oh my dear, sikiza nikwambie, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Anataka tutubu dhambi zetu, anataka tuoshe uovu wetu, tujisafishe kwa damu yake. My dear, my brother, sikiza nikwambie, badilika bado mapema, badilika bado mapema. Dada yangu badilika, baba yangu badilika, babu yangu badilika, badilika bado mapema. Yesu Kristo anaja, Yesu Kristo yuaja, Yesu Kristo yuko njiani, Yesu Kristo yuko mlangoni. Bado nakuhitaji, bado nakuhitaji. Utubu dhambi zako, uache uovu wako, uache matendo yako maovu, bado mapema. Acha kiburi na tamaa zako, acha matendo yasiyoleta utukufu mbele za Mungu, bado mapema. Badilika. Yes, badilika. Roho yoyote ambayo inakusemesha na kufanya ugumu, hiyo ni roho ya ibilisi na inabidi uikatae. Inabidi uikatae. Ikatae kabisa, isiweze kupata nafasi ndani yako. Badilika ndugu yangu, badilika bado mapema. Mungu atakusaidia. Ukibadilika, ukienda mbele za Bwana na kumwambia kwamba ondoa moyo huu mgumu, ondoa tabia hii chafu, Mungu atakubadilisha. Mungu atakubadilisha. Cha msingi ni wewe kuacha uovu, ni kutubu dhambi zako, ni kuacha matendo mabaya yasiyompendeza Mungu, na Mungu atakukaribia katika jina la Yesu Kristo. Mungu awasaidie. Amen.